Ndugu zangu waandishi wa habari, naitwa Quintin Claudi Kayombo, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Uwanjani. Nimewaiteni hapa waandishi wa habari kwa jambo moja muhimu. Kwanza, nina shukrani kubwa sana ndani ya kata ya Uwanjani na halmashauri ya mji wa Tunduma. Shukrani ya kwanza kabisa nazipeleka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, ndugu yangu Comrade Sylvester Lwila, pamoja na katibu wa wilaya kaka yangu Kataba School, kwa kazi kubwa wanaoendelea kuifanya katika wilaya ya Momba, kusimamia ilani, kutusimamia sisi waheshimiwa madiwani kuhakikisha tunatekeleza majukumu haya ya kuwatumikia wananchi kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru sana na ninawashukuru viongozi hawa kwa sababu kuu moja. Wilaya ya Momba imekuwa na utulivu mkubwa sana kisiasa. Yaani kuna utulivu ambao kwa kweli sisi tunaona fahari kuwapata hawa viongozi. Kwa tafsiri hiyo imepelekea nasi kwenye usimamizi au uwakilishi wetu wa kusimamia shughuli za maendeleo tunafanya kwa uhuru, kwa sababu ni maeneo mengi wamekuwa wakitushauri na kutupa maelekezo kuhakikisha tunatekeleza. Kwa hiyo najisikia kuwapa maua yao viongozi hawa wa chama. Sambamba na hilo, nitoe shukrani za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais ambaye kwa kweli ni rais wa mfano, rais wa kuigwa kwenye taifa hili, hasa kwa kipindi hiki cha awamu ya sita. Mama kafanya kazi kubwa sana, na kwa kweli kwa mji wetu wa Tunduma na wakazi wa mji wa Tunduma watakubaliana na mimi kwa mambo makubwa yaliyofanyika. Halmashauri ya Tunduma imepokea fedha nyingi sana za miradi, zaidi ya bilioni 40 zimepokelewa ndani ya miaka mitatu kuhakikisha tunatekeleza miradi ya maendeleo. Nami nimekuwa mnufaika mkubwa kwenye fedha hizo zilizoletwa, kwa sababu kata yangu ya Uwanjani ni miongoni mwa kata 15 za halmashauri ya mji wa Tunduma ambazo tumeweza kupata fedha za miradi mikubwa, miradi mizuri, miradi ya kisasa. Waandishi wa habari, kwa kweli nitoe shukrani za dhati kwa kipenzi cha wanatunduma, mbunge wetu mahiri kabisa David Ernest Silinde. Amekuwa kiongozi ambaye kwa kweli anaelewa majukumu yake. Mheshimiwa Silinde yuko bungeni, anaendelea kutumikia serikali hii, lakini amekuwa karibu sana nasi kwa njia ya mitandao, amekuwa akitupigia na kutuasa na kutushauri, na hatimaye nasi tunaona kila anachotushauri Mheshimiwa Silinde kinaleta impact kubwa sana kwa wananchi wetu wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wangu wa kata ya Uwanjani natoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Silinde. Tunamwombea Mungu aendelee kumtunza, kwani nia yake ni njema kwa ajili ya jimbo lake. Lakini sambamba na hilo, namshukuru sana DC, kijana mahiri kabisa, mchapakazi, Kenani Kihongosi, kijana wa Kihehe. Hey. Huyu bwana Mheshimiwa Rais kwa kweli aliwaza mbali sana. Ametuletea kiongozi ambaye kwa kweli amekwenda kutuunganisha na kutangazia ulimwengu namna ambavyo wananchi wa mji wa Tunduma wanapaswa kuitambua miradi iliyoko Kwenye wilaya yake. Ninyi waandishi wa habari ni mashuhuda kabisa, mmeona amshaamsha alionayo, makundi yote ameyashirikisha, lakini ametoa uwanja mpana wa watu waweze kuuliza na anatoa majibu hapo hapo. Kwa kweli tunajisikia fahari kupata mkuu wa wilaya mwenye mtazamo mkubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini mwenye kuliweka jimbo la Tunduma na jimbo la Momba kila mmoja kutambua majukumu yake. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na safu yake yote, Mheshimiwa Diwani Quintin Claud Kayombo, nampa maua yake kwa kazi nzuri anayoendelea nayo. Sambamba na hilo, natoa shukrani kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, dada yetu mtumishi aliyepata kibali na Mheshimiwa Rais, na si mwingine, mkurugenzi huyu anafahamika sana kwa jina la Chaulembo, na ni Chaulembo kweli kwa sababu ni mchaka mchaka. Ile miradi yote iliyokuwa nasuasua kwenye mji wa Tunduma, maelekezo aliyoyatoa DC wetu na yeye amekwenda kuyatekeleza kwa vitendo. Fedha iliyoingia kwenye miradi kwenye mji wa Tunduma kwa ajili ya umaliziaji ni zaidi ya bilioni 2 ziko huku kwenye kata zetu, nami nikiwa mnufaika wa hiyo bilioni 2 kwenye umaliziaji wa hii miradi tulionayo kwenye maeneo yetu. Kwa kweli tumepata mkurugenzi ambaye kwa kweli tunajisikia fahari kwa sababu kwanza anashaurika, lakini anapenda kufanya mazungumzo na wale watu wanaofikiri labda hawajaelewa. Mwisho wa siku anawaelewesha na hatimaye tunakwenda kufanya kazi. Kwa yeye pamoja na jopo lake zima, kwa sababu yeye ndo msimamizi mkuu wa ile halmashauri kwa maana kwenye idara ya utumishi. Lakini mafanikio yote haya mnayaona kwenye mji wa Tunduma au kata ya Uwanjani, tuna kiongozi wetu mmoja tu ambaye huyo ndo kiranja wetu, naye si mwingine ni Ayubu Hitlani Mlimba, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Nimshukuru sana kwa namna ambavyo ameweza kumsikiliza kila mheshimiwa diwani na hatimaye kuhakikisha kila kata maendeleo yapo. Mafanikio haya unayaona kwenye kata ya Uwanjani, amehusika kwa 100% kwa sababu jambo lolote haliwezi likaja kwenye kata bila mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo mimi kama kiongozi na ninayezijua taratibu na kanuni, lazima nimheshimu mwenyekiti wa halmashauri kwa sababu ndo msimamizi wa shughuli zote na rasilimali za halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Lakini yeye ndiye anayeliongoza baraza la madiwani, nami nikiwa mjumbe wa baraza la madiwani. Za mwisho nawashukuru sana madiwani wenzangu ambao tunapokuwa tumekaa, kila diwani anapeleka maono alionayo kutoka kwa wananchi wake, lakini hatimaye yanapata kibali. Kwa hiyo madiwani hawa wanaridhia maendeleo haya. Ni muunganiko wetu tulionao waheshimiwa madiwani wa mji wa Tunduma, kwamba hizi fedha wacha ziende kata Uwanjani, hizi fedha wacha ziende kwenye kata hii. Kwa hiyo mwisho wa siku mafanikio haya sasa mimi naonekana nimefanya vizuri, lakini ni muunganiko wa madiwani wote. Lakini nawashukuru sana wenye viti wangu. Hawa wenye viti bwana wanakwenda kumaliza muda wao, lakini ni moja wenye viti ambao wamefanya kazi kubwa sana, wamekuwa washauri wangu. Kila mipango tunayojadili tunakaa kwenye ofisi zetu na tunapanga mipango kuhakikisha namna ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo wenye viti hawa mimi nawatakia kila laheri. Serikali itakapotangaza ukomo wao, mimi nawaombea kama watahitaji kurudi wapate kibali kwa Mwenyezi Mungu, warudi, kwa sababu nimeona jitihada zao na wamekuwa washauri wazuri sana. Kwa hiyo kwenye maeneo yote kazi zimefanyika ni kwa sababu ya hii timu nilionayo. Mwisho nawashukuru sana walimu, watumishi walioko kwenye kata yangu, walimu wakuu, wasaidizi, lakini na timu nzima. Mimi nina shule za msingi hapa 4 na sekondari 1. Walimu hawa tumekuwa na mahusiano mazuri, wamekuwa wakifanya kazi vizuri sana. Na juzi tu zilikuwa zinatolewa zawadi hapa za walimu waliofanya vizuri, waliopata A nyingi. Kata Uwanjani imeongoza shule ya msingi Tunduma Huyo mwalimu kupata A nyingi na hatimaye mkononi alipewa hongera zaidi ya shilingi 500,000. Haya yote ni mahusiano. Kwa hiyo haya nimeona niyazungumze kwenu waandishi wa habari kwa kutoa shukrani hizi. Rai yangu na waomba wananchi wa mji wa Tunduma tuendelee kushikamana, tuijenge Tunduma yetu, tuijenge Uwanjani yetu. Hakuna mtu mwingine atakayekuja kutujengea Tunduma hii, ni sisi wenyewe wana Tunduma. Maeneo tutakayokuwa tumemisi, watu watuambie, watukumbushe. Lengo sisi ni kuwajibika, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipambanua kuhakikisha inawahudumia wananchi hawa. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Mungu nanyi aendelee kuwatunza, kwani kazi yenu ni njema. Lakini tuendelee kuhabarisha umma. Leo mmeona tumeita wachungaji hapa, maaskofu, viongozi wa dini, wa misikiti, tulikuwa nao hapa, tumewaonyesha mradi, wameona, wamesema hapa jambo gani wamefurahishwa nalo, wameshukuru. Lakini tumetengeneza hafla ndogo, tumekula nao chakula cha mchana. Yote hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa watumishi wa Mungu wanatuombea kila kuitwapo leo. Hilo nitoe shukrani za dhati kwa mkuu wa kituo OCD wetu na OCS wa wilaya ya Momba kwa namna ambavyo anaendelea kufanya majukumu ya kuhakikisha ulinzi na usalama kwa wananchi wa mji wa Tunduma umekuwa shwari. Kwa kweli jeshi la polisi wako kazini, na sisi kwa kweli tunajivunia viongozi hawa. Kazi kubwa wanaifanya. Mitaa yetu na maeneo yetu ya kibiashara kuko salama ni kwa sababu jeshi liko imara na tunaendelea kuliombea sana. Lakini mshukuru sana RPC. Nimemsikia amekuwa na clip yake kwenye redio yetu Tunduma FM akizungumza namna mshikamano, watu kuwajibika kwenye majukumu yao, lakini watu wafanye kazi kwa kuheshimu sheria. Hii imepelekea hata watu waliokuwa wahalifu kuona umuhimu wa kuacha uhalifu, kwa sababu viongozi wetu wa ulinzi na usalama wamekuwa wakihubiri swala la watu kufata sheria bila kuvunja sheria. Kwa haya yote ni muunganiko wa amani ya mji wa Tunduma. Kwa jeshi la polisi kwa ujumla wao, mimi nawaombea, nawapenda, tunatambua mchango wao na kazi zao kubwa. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, niwatakie majukumu mema. Bye bye.